Hii story itakufundisha mambo mengi. Tunamuona Freddy akiwa amerudi nyumbani na kuanza kumsalimia mama yake na mdogo wake wakiwa wanampa pole baada ya kutoka kazini. Baada hapo mdogo wake Grace anamwambia, kaka, vipi kuhusu ile issue yangu? Mama anamwambia, we, issue gani? Kila wakati tu kakaangu kitu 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 kitu, hata hajanywa maji, ametoka kazini, hata hajapumzika tayari ushamkabia. Basi Freddy anamtetea pale, hamna mama, usijali, huyu ni mdogo wangu, nampenda sana. Baada ya hapo mama yake anamwambia kwamba basi uende hata ukaoge, baada ya hapo kuna chakula tumekuandalia kwa sababu tulikuwa tunakusubiria. Lakini Freddy akamwambia kwamba mimi tayari nimeisha kula huko, so wala msijali. Mama yake akamuuliza, kama ningekuwa mke wako ungeniambia kwamba umeisha kula huko baada ya mimi kukupikia chakula nyumbani eh? Freddy kwa kujitetea akamwambia mama yake, hapana, sikuwa na nia mbaya. Kisha akamsurprise mama yake akamwambia kwamba hivi karibuni kuna mwanamke atakuja hapo nyumbani na baada ya hapo atawatambulisha. Mama yake akasimama, eh? Mwanamke ndani ya nyumba yangu, si ndio mama? Si ndio kitu ambacho unakitaka au? Mama yake alifurahi sana kwa sababu alikuwa anajua kabisa sasa hivi mwanamke anayekuja hapa atakuwa ni mchumba wa mwanaye. Unaambiwa huyo mama alicheza nyimbo zote za kwaya. Kisha Fred akawa ameelekea katika chumba chake. Mama yake akawa amebaki, hii taarifa nilisikia ni tamu kuliko hata movie nilikuwa naiangalia. Kisha Grace dada yake na Fred akamfuata kakake na kumwambia, mbona unanifanyia hivyo? Mbona hujaniambia kuhusu hii taarifa eh? Baadaye tunamwona Grace anamtania tania kaka, akamwambia nishamjua huyo mtu ambaye anakuja kesho, nishamjua. Toka toka toka, kambea wewe. Kisha Fred kesho yake bana, kama alivyoiahidi familia yake kwamba atakuja na mwanamke kumtambulisha katika familia yao, kweli bana. Zara akamwambia kwamba mimi naogopa, unajua ni mara yangu ya kwanza eh. Akaambia usijali mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Huku ndani familia inaandaa vitu, mara wakashangaa watu wanaingia, karibuni karibuni jamani eh. Umbea ukaanza, hey, mama ni mzuri. Mama naye akakazia, mzuri sana. Ah, karibu sana mwanangu, karibu. Asante mama, habari yako? Ah, nzuri nzuri. Kisha Freddy akachukua nafasi hiyo kumtambulisha na kuambia kwamba huyu mwanamke anaitwa Zara.
Na
Zara pia huyu ni mama yangu na huyu ni mdogo wangu anaitwa Grace. Baada hapo mazungumzo yakahamia mezani, lakini kimbembe kikaanza. Unajua huyu mama anapenda sana wanawake ambao wametoka katika familia za kitajiri. Hivyo akamuuliza Zara, umetoka wapi? Naomba niambie historia ya familia yako, wazazi wako wako wapi? Je, mpaka hapo ulipofika una elimu gani eh? Kila siku unafanya kazi gani ili kuweza kujipatia kipato? Kidogo swali lilimshtua sana Zara, hata Grace akashtuka, lakini Zara akamjibu kwamba wazazi wangu walishafariki. Oh, pole sana. Walifariki ukiwa na umri gani? Walifariki nikiwa na umri mdogo sana. Mama yake na Fred akamuuliza, kwa hiyo umelelewa na nani mpaka kufika hapo? Akasema kwamba nimelelewa na bibi yangu. Oh, so tunaweza tukakutana na bibi yako eh? Lakini Zara akawa amedai kwamba hata bibi yake kwa sasa amekwisha kufariki. He, kwa hiyo unamaanisha naye amekufa? Ndio. He, so kwenye familia yenu wote watu wote wameshakufa eh? Fred, hii kitu gani? Fred, njoo naomba tuongee kidogo. Mama nini lakini njoo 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 njoo. Ka Grace nako akakamtumbulia macho. Baada hapo mama yake akampeleka chumbani akafunga mlango akamwambia, mwanangu, yani kati ya wanawake wote duniani umeenda kuchagua kale ka mwanamke kale. Kweli, uone ambacho umekileta hapa nyumbani mama, kwani shida ni nini? Hebu ashum, baba kafa. Mama kafa. Bibi kafa. Wadogo zake wamekufa. Uone kama umeleta mkosi ndani ya nyumba yangu eh? Huu ni mkosi. Lakini Fred akamwambia mama, mama, naomba utambue hili. Lolote lile sijali, haijalishi unamjadili kwa namna gani. Pia lililomkuta Zara linaweza likamkuta mtu yoyote.
Hapana, amezaliwa kwenye familia ya laana. Kale ni kachawi tu.
Mbaya zaidi eti hakana kazi. Kweli unakaa ndani ya nyumba yangu huna kazi? Fred akamwambia mamake, hebu ongea kitu ambacho kinaeleweka, bado sikuelewi una maana gani?
Nachomaanisha hivi, unaweza ukatafuta mwanamke mwingine, mwanamke ambaye anaelewa nini maana ya upendo. Huyu hata hajui nini maana ya upendo, kamekaa kaa tu kashamba kashamba.
Fred akamwambia mamake kwamba mama, wewe haumfahamu Zara. Cha pili, Zara nimekaa naye miaka 3, hivyo sioni kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kunielezea kuhusu Zara ambacho mimi sikifahamu. Cha mwisho, moyo wangu umeshamchagua Zara na Zara ndo mwanamke ambaye nitamuoa mimi. Nimemaliza mama. We usiende, usiende mama, ndo niishamaliza. Kisha Fred akaondoka. Mama akaanza kujichekelesha hapa, na pia akaapa kabisa kwamba kama itakuwa hivyo hii nyumba itakuwa kama kuzimu. Baada ya hapo tunamwona Fred akamwijia mke wake na kuondoka. Grace akawaangalia, akaona kikao chenyewe kishaharibika, akaondoa vyombo huyo. Fred na Zara alipofika chumbani, Zara akamwambia, nimeona kabisa kuna jambo aliko sawa. Mimi baada tu ya kumwambia mama nimefiwa na wazazi wangu na bibi yangu amefariki, ghafla sura yake ikabadilika, ni kama alikuwa na hasira. Niambie, ni kitu gani kimeendelea huko? Fred akamwambia, usijali mke wangu, kila kitu kiko sawa, wewe usijali, kuwa na amani. Sawa. Zara akamwambia Fred kwamba nafikiri ni heri niache amani ya hii familia Inabidi mimi niondoke. Akashika begi lake kuondoka, lakini Fredi akawa amemzuia na kumwomba kwamba naomba ubaki, nielewe mama, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya muda Zara na Fredi wakawa wamepatana na kuelewana, ila upande wa pili sasa, upande wa pili chumbani,
kale kama mwanamke ni kachawi mama. Yaani haiwezekani kwenye familia yake watu wote wafe, kabaki kenyewe. Kale katakuwa ni kachawi, kameua kila mtu kwenye familia yake, na anataka kumua mwanangu. Sitoruhusu hilo, yani nitapambana, nitahakikisha kanatoka.
Mpaka hapa tulishajua kabisa kwamba mamake na Fredi hajamuelewa Zara, na hapa akaapa kabisa atahakikisha kanatoka. Maskini Zara, hapa ni Mungu tu amsaidie. Hebu ashumwe ndo Zara. Du, ni noma. Usiku ulipofika akiwa na bebika hapa, Zara akamwambia Fredi kwamba tukalale. Kipindi wanajiandaa kutoka waende wakalale, wakasikia
mwende mkalale wapi? Ndani ya nyumba yangu, chini ya paa la nyumba yangu, kwenye kitanda kimoja, mwanamke na mwanaume ambao hamjaoana. Siwezi kuruhusu hilo.
Basi Zara ili kuepusha ili Zara akamwambia, sawa mama, ninakuja kulala basi huko kwako. Kisha Fredi akawa amechukia sana, lakini hana jambo la kufanya. Akamkata jicho mamake na mamake naye akamwangalia, tutaona, akamfyonza. Baada ya hapo Zara akaenda kwenye chumba cha mama yake mkwe, anataka kupanda hivi, mama akamwambia
Unapanda wapi? Kitanda changu kitakatifu akichafuli chafuli na watu ambao hawajaoana. Unataka kumwoa mwanangu? Hakikisha unalala chini siku zote,
La sivyo sitoruhusu uolewe na mwanangu.
Na unaniangalia nini nayo macho yako wewe kama ya kichawi chawi hivi?
Unataka kuniloga na mimi uniue eti? Maskini Zara, da! Zara akamezea.
Kisha
mama mkwe akakazia kwamba ukitaka kuolewa na mwanangu kubali kulala chini, la sivyo sahau kabisa kuolewa na mwanangu. Basi Zara akakubali bwana kulala chini. Akiwa amelala hapa, mama mkwe akachukua mto akamrushia mpoko makusudi likamponda.
Akaambia chukua mto ujiegamie.
Maskini huyu mwanamke, just imagine, ndo siku tu kadhaa ametoka kutambulishwa na majanga ndo haya. He! Kama ingekuwa ni mimi ningemtia kofi huyu mama afu nikaondoka nikamwacha na mwanae. Ila upendo, anamwambia lala lala, fumba macho fumba macho, hata kumdobola mpaka kwenye macho.
Huyu mama mkwe sio poa.
Upande wa pili tunamwona Fred ajitahidi kumtafuta Zara lakini apokei simu. Akataka aende kwenye chumba cha mama yake lakini akafikiria, akaona labda huenda wanafanya maongezi ya hapa ya mama mkwe na mkwe, akaona ngoja tu walale, labda kesho atamuuliza. Kwa amani akapumzika zake. Asubuhi Zara akiwa anafanya fanya usafi, Grace akafika. Zara akamsalimia, habari za asubuhi. Grace akajifanya kama amsikii, yuko busy anafungua zake friji anachukua vitu vyake. Grace akawa anaondoka. Zara akamwambia nimekusalimia.
Hey, unadhani kwamba mimi ni kiziwi au sijasikia ama?
Hapana, ni salamu tu.
Ni salamu tu.
Kwani lazima nipate hiyo salamu yako? Akaondoka. Baada ya hapo akakutana na mama yake, habari za asubuhi mama, unaendeleaje? Ah, ila ni wanafiki. Kabla Zara hajakaa vizuri akashangaa mama mkwe naye kafika. Sitoruhusu mwanangu apotee kwa ajili yako.
Zara akamjibu mama yake mkwe, mama, mimi nampenda mwanao kwa dhati, siwezi kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Sasa nitamfanyaje ubaya mtu ambaye ninampenda na hajanikosea kitu chochote?
Mama mkwe akamwambia
upendo, upendo.
Unasema upendo au tu umekuja hapa kuja kuvuna vitu ambavyo hujavipanda wewe eh? Umekuja kuzichuna pesa za mwanangu, si ndio? Zara akawa amemjibu mama yake mkwe kwamba hapana mama, Mama mkwe akataka kukiamsha hivi, kabla hajafanya lolote akawa ameingia mwanae pale, afu akaanza unafiki.
hapana.
Ah, mwanangu za asubuhi. Ah, nilikuwa ninampa sifa zake hapa kwamba ni mchapakazi sana, ameamka mapema, afu msafi, ninampenda sana. Nilijua tu mama utampenda, mimi si nilikwambia. Kweli kweli. Haya basi sasa ngoja niwaache.
Ndege wawili wanaopendana.
He, huyu mama mkwe ni mnafiki jamani. Sijawahi kupata kuona hii. Basi baada ya hapo basi Fred anamwambia, umeona mimi nilikwambia tu wape muda, kuna siku kila kitu kitakuwa sawa. Umeona mama anavyokupenda eh? Oya, huyu mwanamke anajua kuvumilia bana. Siku moja akabambwa na mume wake hapa anajiosha kiuno. Kaambia, wewe unalala chini siku hizi? Ah, hapana, hapana mume wangu. Wewe unanidanganya, niambie kweli unalala chini? Ah, waga nikipiga story na mama kuna muda nakuwa nimekaa chini sio napitiliza mpaka najikuta usingizi ushanipitia, nimeamka niko chini. Akaambia, mke wangu usirudie tena hayo mambo. Sawa mke wangu, mimi sipendi, usijali mume wangu. Baada ya hapo bana wakayaruka. Upande wa pili tunaliona hili pepo linamwagiza mwanae,
hebu nitie Fredi na Zara hapa mara moja.
Baada ya muda Zara na Fredi wakawa wamefika, wakamwambia mama, ulikuwa unasemaje? Mama akasema so hiyo tarehe ya kufunga ndoa mmepanga iwe tarehe ngapi? Hii taarifa iliwafanya wawe na mshtuko Fredi na Zara, lakini wakaona kwa upande mwingine ni jambo la baraka, kwa sababu kama mama wao amefikiria kwamba wafunge ndoa basi ni jambo zuri. Na Fredi akasema kwamba tutafikiria tarehe ambayo tutafunga ndoa na tukishapata tarehe tutakupa taarifa.
Baada ya hapo wakafurahi na kuondoka, lakini Grace akasema, mama, unawezaje kumruhusu kakaangu amuoe huyo mwanamke mchawi eh? Mama akamwambia, sikiliza nikwambie, nimegundua furaha yangu ni juu ya mwanangu, sitaki mwanangu aondoke na nimeshafanya maamuzi. Grace akachukia sana na kuondoka, lakini baada ya kuondoka ile pepo likasema, wacha waoane tu, alafu nitawafundisha namna gani kuzimu inawakaga moto. Ni siku nyingine mama mkwe anamuulizia Zara. Grace anamjibu mama yake baada ya kumuuliza. Grace anamwambia, sasa mama, mimi ndo nimefika sasa, nawezaje kujua kama yuko hapa? Labda atakuwa kwenye chumba chake. Kwenye chumba chake sasa hivi wakati huu? He, anajiona nani? Hebu kaniitie. Yaani nimekaa hapa hata sijanywa breakfast, mtu yuko ndani ya chumba chake. Hebu imagine unakuja kuamshwa kwenye usingizi, katikati ya usingizi unakoroma, unaamshwa kwa kupigwa ngumi za tumbo. I say, kama ningekuwa mimi, pangechimbika bana. Lakini huyu mwanamke bana anavumilia kwa sababu ya ndoa yake, hivyo akashuka huko ananyemelea nyemelea. Imagine dada anampiga mke wa kakake, kisha kinasema nimemkuta amelala nikampiga za tumbo ili aamke. Amekupiga tumboni wewe? Kwani umempiga tumboni? Ha, vipi, unasikia maumivu? Ndiyo, nasikia maumivu. Kwa nini sasa Grace umefanya hivyo eh? Ulitakiwa upige hii sura yake ambayo ni mbaya mbaya iharibike. Li mtu linalalalala ovyo. Ah, jamani huyu mama ni shetani. Hiyo haikutosha. Grace alivyo mjinga, badala aende akaandae breakfast, na eti akaagiza nenda akaandae breakfast huko, fanya haraka. Basi bana, wakaendelea kumdhihaki kwamba hata hivyo ameshafiwa na kila mtu kwenye familia yake, hana hata ndugu wa kucheza naye, atajua ni wakati gani wa kutokucheza na mtu. Maskini ya Mungu, Zara binti wa watu. Imagine yule ni mama mkwe wake. Basi baadaye mume wake akawa amerudi kutoka kazini, lakini Fred akamwona ameshikilia tumbo lake. Mbona umeshikilia tumbo? Akasema hapana, nilikuwa ninafanya mazoezi nikamwambia usiniguse, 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 naumia. Akasema umefanya nini? Akasema nilikuwa nafanya tu mazoezi, bahati mbaya nikawa nimeteleza, nikawa nimejiumiza. Na hivyo mume wake akaamini tu, kwa sababu si unajua kuna ajali sometimes, ukiwa unafanya mazoezi unaweza ukaanguka bahati mbaya. Baada ya hapo akamfunika na akaanza kumfanyia fanyia massage. Jamaa lina ajali kweli hili. Sasa siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kwenda kanisani. Baada ya kufika hapa, mama mkwe akaenda moja kwa moja mpaka siti ya mbele anapokaa mwanae. Mama, mama, hapana, hapana. Unataka ufanye nini? Hili pepo likajibu, sinaingia kwenye gari ama? Hapana, hiyo simu anatakiwa kukaa mke wangu. He, akae hapa kama nani? Si kama mke wangu ama mwanangu? Yaani unataka huyu akae mbele wakati mimi bado ninaishi? Fred akamwambia mamake, ndio, kama mke wangu anatakiwa akae mbele. Kaka, huyu ni mama, nyamaza kabla sijakupiga kofi ya kuhusu. Mama mkwe akadai, he, kama atakaa siti ya mbele sipandi gari lako, siendi kanisani na wewe. Mama akachafuka akamwambia, chagua moja, akae mbele, mimi siendi kanisani na sipandi gari lako. Mama acha basi kuwa dramatic, au la, mimi nikae mbele tuende wote kanisani. Huyu ni mke wangu mama, inabidi akae mbele, akae na mimi. Mbona kipindi baba alivyo, usilete mambo ya baba. Zara akaona sasa hapa itakuwa kimbembe. Zara akasema sawa mama, mama ingia, ingia mama. Oya wadau, baada ya hapo Fred alikuwa amekasirika kinoma noma na akamwambia mke wake kwamba hajapenda kitendo alichokifanya. Baada ya muda fulani Fred akaingia ndani ya gari huku amenuna, akamtazama mamake huku anafunga seat belt. Mama naye anabinua midomo tu. Baada ya kutoka kanisani, Fred akamsifia mke wake kwa kupika chakula kizuri. Visa vya mama mkwe vikaanza, akala chakula akamtemea mkwe wake. Ha, chakula gani hichi? Tu, tu, tu. Chakula kibaya kama nini afu eti unasema eti amepika vizuri. Au wewe mdomo wako una ganzi? Chakula kibaya kama nini eh? Zara akamwambia mama, lakini nimetumia muda wangu wote kupika chakula kama hicho. Ah, nyamaza. Grace, unamwambia mke wangu anyamaze mbele yangu. Kula kofi kwanza. Pa. Mama akaona mbona vita ishaanza hapa. Naambiwa alitumbua macho kama mjusi kabano na mlango. Grace akaona ngoja niondoke zangu sije nikaongezewa. Mama akasema yaani unampiga dada yako sababu ya hichi kitu hapa mbele. Frida akamwambia mamake, huyu ni mke wangu, sio kitu. Narudia tena, huyu ana jina, anaitwa Zara, mke wangu. Mama akaona usije ukanipiga na mie kofi bure, maana hayo watoto wa siku hizi. Akaondoka huku anawatukana kimya kimya. Baada ya hapo Zara akawa anamtuliza mume wake, lakini mume wake akamwambia kula hapo.
Oh, do you see? Do you see my face?
Huko dadake analalamika, tunaona sura yangu alivyoifanya, unaona sura yangu alivyoifanya. Mama yake analishangaa sura. Sijai kuona mama mnafiki kama huyo.
Anambia, sasa kama amekupiga hivyo tu kuna alama angekupiga zaidi. Hamna, aka ni kachawi. Kanamtumia kakaangu, haiwezekani kakaangu ananipiga mimi kofi. Kweli katakuwa kachawi aka. Hebu hilo hebu acha mama nayo unafiki. Ngoja nikupige picha afu tumpelekee dokta wa familia.
Akamtwanga picha pale.
He. Kisumu ndo unaonekana umeumia hivyo. Ah mama acha basi. Hey.
Usiku ulipofika, Frida akawa anampoza mke wake, anamwambia kila kitu kitakaa sawa mke wangu, sawa. Mimi nachotaka humu ndani ya nyumba wa kuheshimu. Baada ya hapo akampiga busu afu akayaruka.
Sasa imagine, yani mtu amekukosea na umeenda kumwomba msamaha,